Hapa leo nimewaletea hii hapa hii simu hii ni smartphone aina ya Tecno B P1. Tutakuja kuangalia ni jinsi gani tuta remove password. Ya kwanza unashika hii hapa button, volume hapo na power key hapa, utazifika zote kwa pamoja kama hivi. Yeah. Baada ya hapa tena utashika hii hapa na hiyo utazibonyeza zote kwa mara moja, hivyo utasubiria ukifika ndo hii hapa na hii kama hivyo, utasogeza kama hivi, utabonyeza hii hapa chini, utakuja kama hivi, utakuja mpaka hapa mo, utapress power hii hapo, utakuja mpaka hapa, utasema yes. Ukitumia njia hapa, njia hii hapa haitakuwa na FRP, ila kuna njia nyingine ya pili. Nitarudi kidogo, hii hapa, ukija hapa kwenye wipe data factory reset, ukibonyeza hivi itakwambia hapo, ukisema yes, ukitumia njia hapa hii itakuomba FRP, ila kwa mimi sitotumia hii hapa ili isiingie FRP. Utarudi, utakuja no, utakuja mpaka chini hapa kwenye mo hapa, utabonyeza hivyo, utaingia hivi, utasema yes. Kama unavyoona itakuletea hivi. Baada ya hapo itarudi hivi, utasema reboot system now, utabonyeza hiyo, utayacha hivyo, simu itajiwasha kama unavyoona, simu inawaka. Baada hapo itachelewa kama dakika 15 kama dakika 5, simu zingine inategemea na uwepesi wa simu yako, ila kwa mimi nitapause kidogo video, baadaye tutarudi tena back. Tukishamaliza kuwaka hapo, nitakurudishia tena tuimalizie wote tukiwa pamoja mimi na wewe, usitoke kwenye channel hii. Za start alafu then nitakuja skip hapo, nitasema no thanks. Editing finishing. Hapo utachagua account ambayo inapatikana. Kama mimi nitapeleka kuacha hiyo Tanzania, nitasema next. Hapo utamalizia hapo, utasema next, then next, next. Bado tuna Android 8.1 kama hivyo unavyoona, simu yetu hapo itakuwa tayari tushamaliza kutoa FRP. Kama hivyo ipo tayari kwa matumizi kama unavyoona. Utaingia hapa, utasema standard launch, utasema okay, utafungua hapo, utaingia kwenye setting, utaangalia kama hivyo system, utaingia about your phone, utakuonyesha.